Jamani, mimi nina maswali tena nakosa na majibu. Wewe mwanamke ukiwa msiku zako, siku saba, ndio siku za mwanamke, siku 4 kumalizia na siku 3 kwenda zinakauka. Sasa ukikuwa msiku zako, unamwambiaga mpenzi wako, au unaambia mume wako, baby, mimi naenda kwetu siku 7, naenda maliza siku zangu. Unaenda kwenu kumaliza zile siku zako. Sasa mwanaume yake kwa msiku zake siku 7 anazimaliza wapi? Mwanaume akikuwa zile siku zake, yeye atazimaliza wapi? Atazimalizia kunyumba. Kwa nini usikale kunyumba? Umalize zile siku zako, iko na kuangalia. Mpaka wewe ufunge safari uende kwa mama yako, ndio uende maliza siku zako. Mwanaume hana ndugu, hana baba, hana mama, hana kaka, hana mbele wala nyuma. Sasa yeye siku zake atazimaliza wapi? Wewe mwanamke unakimbia kwa mama yako. Siku sawa kwa mama yako unaenda kuzimaliza zile siku zako sawa. Mwanaume yeye hana chochote, yeye ataenda kuzimalizia wapi? Kwa nini wanaume mfungukie akili he? Wakati mwanamke anamaliza siku zake kwao, na wewe chukua siku zako zimalize kwenu. Kama una kwenu, rafiki yako unazimalizie huko kwa rafiki yako. Hizo siku 7 za mwanamke, na wewe za kwako siku 7, uende kuzimalizie kwa rafiki yako, kwa ndugu yako. Sio sisi wanawake tu tuingie msiku zetu tu tuzimalize kwetu. Hapana. Kama una mpenzi wako, una mume wako, siku zako 7 zimalize pale mume wako kuna kuangalia. Sio wewe kuzimalizia kwenu. Zilianzia kwako, halafu ndio zimalizia kwa mama yako. Sio vizuri. Wakati zimeanzia kwako, na uzimalizie kwako. Sio ngozi zianzie kwako zimalize kwa familia yako. Mwanaume yeye zake zitaanzia pale pale na kuzimaliza zimalizia pale pale. Lakini wewe ndio kufunga masafari. Na zile siku zako 7. Na ni uongo. Njoo utamwambia ukweli mume wako. Sote tutakuwa na wengine wanaume, unaenda kutana hapo kule kwa mama yako, unaenda mwambia baby, niko msiku zangu nazimaliza kwa mama yangu. Kumbe kuna rendezvous na wengine wanaume. Nyi wanaume, wakati mke wako yuko msiku zake, ubakie pale, mwambie abakie pale pale. Hizo siku zake 7 azimalize huko hapo hapo. Asiende kuzimalizia kwao. Na ushuhudie kabisa kama kwa msiku zake. Njoo atakwambia kwa msiku zake na haiko hata msiku zake. Anaenda kukudanganya, anaenda kuwa na wengine wanaume. Wakati siku zake iko nazo, uwashuhudie kwa macho hivi. Uangalie kama iko msiku zake. Azimalizie hapo hapo na mpaka zinaisha, mia siku 7 zinaisha. Juu kuna wengine wanakuwa siku 14. Unanielewa? Tupako waifu, banavia sana siku 14 zinafika. Azimalizie hapo hapo. Sio yeye siku zake 7 14 aende kuzimalizia kwa mamake na baba yake. Hapana. Babake ndo aliyempatia zile siku 7. Si ni Mungu. So wakati Mungu alimpatia zile siku 7 na kazimpatia pale pale kwako, na zimalizie pale pale kwako. So wewe mwanaume utaenda kwa nani? Malizie siku zako sawa. Msikuwe mnadanganyiwa. Msikuwe mnadanganyiwa wanaume. Mwanamke anakuambia iko msiku zake. Shuhudie kama iko msiku zake. Ushuhudie. Njoo kikwambia iko msiku zake na ngongwe. Kumbe anaenda kupana rendezvous na wengine wanaume. Haiko hata msiku zake. Haya, kwa heri.